Na wazazi yake, alikuwa na wazazi yake, pale wazazi yake
Ndi.
Siku zote ni vigumu sana kuyafafanua maisha kwa sababu huwa yanabadilika kulingana na mtu na mahali husika. Hivyo anayejua maana halisi ya maisha ni yule mtu anayeyaishi. Leo tumekutana na watoto wenye hadithi ya kusikitisha, kwani watoto hawa wanaishi maisha magumu sana, na yote hayo ni baada ya kuondokewa na mama
Ndi.
Na mpaka
yao mzazi, na miezi mitatu baadaye baba yao aliwatelekeza na akaoa mwanamke mwingine.
Muyomba alikiaka katutia tukaenda
Binti huyu ana miaka 14 na ndiye anayewatunza wadogo zake kwa sababu yeye ndiye mwenye umri mkubwa kati yao. Ni vigumu kuamini kwa kilichotokea, lakini ndivyo hali ilivyo. Na hii ndiyo hadithi yao. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndipo tulipowakuta watoto hawa ambao wanahangaika na maisha, na leo kamera zetu zimeweza kukutana nao ili kushia historia ya maisha yao kwa ulimwengu mzima.
Njo Vero.
Vero nani?
Anaitwa Vero na ndivyo watu wengi wanavyomuita. Anasema jina lake halisi ni Maombi Bachunjuze. Wadogo zake wapo watatu ambao ni Mape, Mazira na Akili. Vero ana umri wa miaka 14, Mape ana umri wa miaka 12, Mazira ana umri wa miaka 9 na wa mwisho kabisa ni mdogo wake wa kiume ambaye ana umri wa miaka 5. Anasema kwamba walizaliwa watoto 6 lakini mmoja wao alifariki. Kwa hapa wapo wanne na kaka yao mkubwa naye alishaondoka. Aliwaacha kwa sababu hakujua afanye nini kwa wakati huo, na ukiachilia mbali kuondoka, baba yake mzazi ilibakia kidogo kumuua. Anasema hapo mwanzo walikuwa wakiishi kama familia yenye furaha na kila kitu kilikuwa sawa. Wazazi wote wawili waliishi kwa amani na upendo huku wakishirikiana kutunza watoto wao. Wote waliishi hapa Miti, lakini baada ya miaka kadhaa mambo yalibadilika na hakuna aliyetarajia. Ilipofika mwaka 2020, kwa bahati mbaya mama yao alifariki. Kila mtu kwenye familia aliumizwa na msiba huo. Wakati wanaangalia namna ya kuendelea na maisha yao, mambo ndipo yakaanza kubadilika na ndipo huzuni ya watoto hawa ilipoanza kudumu mpaka hivi sasa. Watoto wakaanza kuishi maisha ya taabu. Miezi mitatu baada ya kumpoteza mama yao, baba naye alianza kuwabadilikia watoto wake. Aliwafukuza watoto wake na kuleta mwanamke mwingine ndani. Wakati wanatelekezwa na baba yao, Vero alikuwa na umri wa miaka 12 na mdogo wake wa mwisho alikuwa na umri wa miaka 3. Mambo yalianza kubadilika mara tu mwanamke huyo alipoanza kuishi hapo nyumbani, na watoto walishindwa kumwelewa baba yao kabisa, kwani baba aligeuka na kuwa mtu asiye na upendo tena na watoto wake, na alikuwa akifanya mambo ambayo walishindwa kuamini na walihisi baba yao atakuwa amelogwa.
Kuko Mape, Mazira na Akili.
Watoto hawa walikuwa wadogo sana na hawakujua pa kwenda. Walianza kuingia mtaani na kuanza kuishi maisha mapya. Kwa bahati nzuri walikutana na mjomba wao, wakamwelezea kila kitu kilichotokea na ndipo akaamua kuwachukua. Mjomba aliwapeleka kwenye nyumba aliyokuwa akiishi na kuwaambia walale humo. Mjomba wao ni maskini sana, hakuwa na kitu zaidi ambacho angeweza kuwafanyia watoto hao. Asubuhi iliyofuata waliamka na kuvaa uniform ili kwenda shule. Lakini walikuwa na njaa sana kutokana na kutokula kwa siku iliyopita. Walipita karibu na nyumba ya baba yao, na hapo nyumbani kulikuwa na shamba. Kaka yao mkubwa alikata miwa na kuwapelekea ndugu zake ili wapate kula, lakini alivyokuwa anatoka, mama yao wa kambo alimuona. Mama huyo alikimbia na kwenda kwa baba yao na kumtaarifu hayo yote, na alimwambia baba huyo amwadhibu kwa sababu alikuwa amechukua miwa kwenye shamba hilo. Mzee alimtafuta kijana huyo aitwaye Chubaka na alimpata. Baada ya kumpata kijana wake, alimpiga bila huruma hadi akazimia.
Papa alikuwa na wazazi yake, alikuwa na wazazi pale wazazi yake bashakaenda wapi?
Alikuwa na majeraha mengi. Mwili wake ulikuwa na majeraha ya kutisha, hivyo aliwahishwa hospitali. Wakati huo alikuwa hajiwezi kabisa, ikabidi afanyiwe upasuaji. Alipigwa sana kiasi kwamba alikuwa amevujia damu kwa ndani, na kibaya zaidi, kama asingefanyiwa upasuaji basi angekufa. Na hiyo ndio sababu iliyopelekea afanyiwe upasuaji.
Kwa hali aliyokuwa nayo, walidhani kuwa angepoteza maisha, lakini alinusurika na kurudishwa nyumbani. Baada ya Chewbacca kurudi nyumbani, aliogopa kumwambia Vero pamoja na wadogo zake wengine kwa kile kilichomkuta. Aliondoka na kuwaambia wadogo zake kuwa atarudi muda si mrefu. Wadogo zake walitarajia huenda angerudi jioni, lakini hakurudi tena.
Garso sasa
Vero aliachwa akiwa na wadogo zake watatu na yeye ndiye aliyekuwa mkubwa, hivyo alikuwa akiwajibika kwa kila kitu. Wakati huo alikuwa na miaka 12. Baada ya miezi kadhaa, watoto hao waliacha shule kwa sababu hata kupata kwao chakula ilikuwa ni ngumu, na pia hawakuwa na njia yoyote ambayo wangeweza kufanya ili kupata karo ya shule. Baada ya jirani yao kuona jinsi watoto hao wanavyotaabika na maisha, alimpatia Vero 20,000 kama mtaji wa kuuza mkaa.
Mwana tusaidie.
Okay. Unajua miaka
Vero huwa anaamka kila siku asubuhi na mapema na kwenda kando ya barabara kuuza mkaa. Anasema kwamba amekuwa akifanya hivi kwa miaka 2 sasa, na hiyo ndio njia pekee ambayo inawasaidia kupata pesa, lakini siku nyingine anakosa wateja kabisa. Na siku anayokosa pesa ya kula huwa wanaomba chakula kwa majirani zao, na hivi ndivyo wanavyoishi siku zote. Endapo ndugu yake ataumwa, basi inamlazimu kutumia pesa kidogo anayopata kwenye biashara ili kumtibu, na hiyo inapelekea kukosa kabisa hata pesa ya akiba.
Hata alikianiuzia nikawazia makala tenda beba kwao wapiga mo maharagi wala bapigie mo nini.
Nimekuwa nikimwona msichana huyu kwa muda mrefu sasa akija hapa kununua mkaa.
Nikaona tena asubuhi anakuya, nikamuuliza makala umebeba bayo maisha kidogo anaweza acha masomo.
Nilipomuona siku iliyofuata, nilimuuliza ananunua huu mkaa kwa shughuli gani? Akaniambia kuwa yeye pia anauza na kupata pesa ambayo inawasaidia kuishi.
Anasema siku moja alipata Mungu akubariki sana, baba yake sana naenda baba
Alinisimulia hadithi yake na ilikuwa ya kusikitisha sana.
sana naenda
Kuna muda alikuwa akitumia pesa zote kununulia dawa kwa ajili ya ndugu zake na hakuwa na pesa ya kununua mkaa tena.
nikamwambia njo vile baba mama alikufaka baba naye alishaenda akatuacha.
Na huwa linapotokea swala kama hilo, ninampatia mkaa akauze na huwa ananilipa anapopata pesa.
Ndio naanza kurudia watoto basi ndio mimi ndio mkubwa, bangine wote ni watoto sana. Nikasema
Vero anasema anachotaka zaidi ni kuwa na maisha bora kwake na kwa ndugu zake, na anatamani siku moja angeweza kurudi shuleni ili kuendelea na masomo. Mara nyingi Vero huwa anafanya ibada na hiki ndicho anachomwomba Mungu siku zote. Kutokana na hali walionayo, anasema kwamba ataolewa hivi karibuni kwa sababu hataweza kuwahudumia wadogo zake kwa kila kitu atakachohitaji. Kwa mawazo yake anasema kuwa huenda wazo hilo likawa ni suluhisho kwake. Vero anasema kwamba anataka kuolewa akiwa na miaka 21 na lazima aende kuishi na ndugu zake. Endapo mume atakataa Vero kuishi na ndugu zake, basi atamwacha mwanaume huyo kwa sababu wadogo zake wote wanamtegemea yeye.
Mimi naitwa Pastor Nyamunduka Fungulo Emmanuel.
Okay.
Huyu ndiye mchungaji wa kanisa ambalo Vero anaenda kusali.
Na hapa?
Anasema kuwa watoto hawa ni wadogo sana, lakini wanapitia mambo makubwa. Kiufupi wanahitaji msaada.
Lakini mzuri wakati mama alikuwa angali hai, lakini kwa leo inazorota kabisa.
Anaomba kuwa kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza akawasaidia watoto hawa, basi awasaidie kwa sababu wanayopitia ni mitihani mikubwa.
Serikali ilijua kama hakuna assistance yoyote ile.
Wanahitaji chakula na kurudi shule. Kila mtu anayetazama hadithi hii anaweza kufanya jambo kwa ajili yao. Fedha zitakazowasaidia zitachangwa kupitia link ya Giving Life iliyopo kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Ingekuwa vyema zaidi kama ungeshare hadithi yao kwa watu mbalimbali ili iwe rahisi kwao kupata msaada. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe.